Fursa hii kuishukuru Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam kwa heshima kubwa mlionipatia ya kunialika kuja kushiriki nanyi katika futari ya pamoja na viongozi wa dini mbalimbali. Kwangu mimi, mjumuiko huu ni ushahidi wa kutosha kabisa kuwa kamati hii imekuwa ni mfano wa kuigwa hapa nchini, duniani na bara zima la Afrika. Na kwa kweli inathibitisha kwamba inawezekana kabisa kuishi kwa amani na ushirikiano licha ya tofauti zetu za kiimani. Maana hakika sisi sote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Ndugu viongozi wa dini na wageni waalikwa, tumeambiwa hapa kuwa wazo la kuwa na kamati ya amani waliunda viongozi wetu wa dini mbalimbali hapa Dar es Salaam baada ya kuibuka kwa matukio ya uvunjifu wa amani, ikiwemo uharibifu wa nyumba za ibada, nyumba za biashara na hata mauaji kutokana na kutoelewana, kutoaminiana, chuki na kuhasimiana miongoni mwa waumini wa dini mbalimbali. Kwa hiyo hii kamati iliundwa ili kuleta maelewano katika jamii yetu kabla na pindi panapotokea tofauti za kidini au viashiria vya uvunjifu wa amani. Kwa napenda nitumie fursa hii kuipongeza sana Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam, na ninazo sababu. Nawapongeza kwanza kwa kazi nzuri ambayo kamati imekuwa ikiifanya tangu ilipoanzishwa. Kamati imekuwa na ushirikiano mzuri na serikali yetu na imefanya kazi kubwa kujenga maelewano baina ya viongozi na waumini wa dini mbalimbali, kuimarisha mawasiliano baina ya viongozi wa dini hapa nchini, lakini muhimu sana kuhimiza amani miongoni mwa Watanzania wa dini zote. Lakini pili, kamati imekuwa chachu ya kuanzishwa kwa kamati za amani katika mikoa mingine hapa nchini na hata nchi jirani. Ninaipongeza sana kamati ya amani kwa kutumia michezo kama tulivyoambiwa, makongamano, machapisho, ziara na mikutano ya dua na sala kwa ajili ya kujenga amani, kwa ajili ya kuombea nchi yetu, kwa ajili ya maelewano na mshikamano na kufundisha maadili mema katika jamii yetu na uzalendo kwa mama Tanzania. Hivi sasa kila mkoa una kamati ya amani ambayo imeundwa na viongozi wa dini mbalimbali. Kamati hizi zinafanya kazi kubwa sana na nzuri kuleta amani na maelewano baina ya waumini wa dini mbalimbali, na hivyo kuwa kiungo muhimu cha kuitunza na kuilinda amani ya taifa letu. Na kwa kuzingatia umuhimu wa tunu ya amani, napenda nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa yote ambayo kamati za amani zinalegalega kukutana na viongozi wa dini katika mikoa yao na kuihuisha kamati zinazohusika, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa zinakutana mara kwa mara. Ndugu zangu, amani ya nchi haina mbadala. Bila amani hakuna maendeleo, na sisi sote tunao wajibu wa kuitunza na kuilinda amani, na wala tusikubali kumpa mtu yeyote nafasi ya kujaribu kuchezea amani ya nchi yetu kwa kutumia mwavuli wa dini. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, tumekutana leo katika futari hii ikiwa ni mfungo wa 11 katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo ndugu zangu Waislamu kote duniani wanafunga na kumwomba Mwenyezi Mungu toba. Na kwa upande wa ndugu zangu wa Kristo, nasi pia tunamalizia kipindi cha Kwaresma ambazo ni siku 40 za kufanya toba, kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji. Na Jumapili ijayo tunatarajia kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Na kwa sababu hiyo napenda kutumia jukwaa hili kuwaomba sana viongozi wa dini na waumini wa dini zote mambo yafuatayo. Kwanza ni kuendelea kuimarisha mahusiano baina ya viongozi na miongoni mwa waumini wa dini mbalimbali. Ninawahimiza viongozi wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam na kamati za amani za mikoa yote nchini kudumisha utaratibu wa kukutana mara kwa mara kupitia vikao hivyo ili mjadiliane na kuyapatia ufumbuzi masuala yote ambayo yana changamoto ili tuhakikishe waumini wetu wanaishi kwa amani. Jambo la pili, natambua mmekuwa mkiliombea taifa na viongozi wake bila kuchoka. Ninawaomba mtumie kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi cha Kwaresma kuendelea kuliombea taifa letu na viongozi wake, na Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia amani na utulivu. Tunahitaji amani na utulivu ili kutekeleza mipango ya maendeleo tuliyojiwekea. Jambo la tatu, nawaomba muendelee kufundisha maadili mema katika jamii. Tumeshuhudia siku za hivi karibuni kuongezeka kwa maovu na matendo ya kikatili katika jamii yetu. Ninawaomba sana viongozi wa dini mkemee matendo hayo na kutumia nafasi zenu kufundisha maadili mema. Nawaomba mkemee kwa nguvu wimbi la mauaji ya kutisha yaliyofanyika katika miezi ya hivi karibuni katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Na mkemee bila kuchoka ukatili wa kijinsia, biashara haramu ya binadamu, mapenzi ya jinsia moja, dhuluma, rushwa, uonevu, matumizi ya dawa za kulevya na matendo yote yanayokwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Jambo la nne, ninawaomba muendelee kuelimisha na kuwahimiza waumini wote kushiriki sensa ya watu na makazi ambayo imepangwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 23 Agosti mwaka huu wa 2022. Kupitia sensa hii, serikali itakusanya, itachambua, itatathmini na kutambua takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii ambazo hasa ndio msingi wa kuandaa sera na programu mbalimbali za kuboresha ustawi wa wananchi wa Tanzania na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Serikali ya awamu ya sita imesikia rai yenu viongozi wetu wa dini kwamba siku ya sensa isiwe siku ya ibada. Kwa hiyo tunawaomba muwahimize waumini wenu wakashiriki kuhesabiwa. Jambo la tano na la mwisho, sahili napata kigugumizi kidogo, lakini ni vema niseme. Ninawaomba sana tena kwa unyenyekevu mkubwa viongozi wangu wa dini, mtafute kwa bidii na kuomba amani itawale katika nyumba za ibada.